Mjambo, niko katika mji huu wa Maimosa Uasin Gishu. Nimekuja kutangazia neno la Mwenyezi Mungu mahali ulipo, uelewe kwamba kuna Mungu na Mungu anatenda mambo makubwa ndani ya dunia hii. Kabla sijaendelea zaidi, natamani uelewe kitu kimoja. Unaweza enda pale YouTube hapo channel uangalie YouTube, kuna kakengele kako hapo ukabonyeze. Natamani utupe your subscribers, ulike na vitu vingine. Natamani Mungu wa majeshi akubariki unapofanya hivyo, itakuwa mzuri sana. Natamani unaweza angalia area jinsi ilivyo, ni area mzuri. Mungu ametenda mambo mazuri katika mji huu. Mungu anawapenda, kila mahali ni greenish. Natamani kabla ya hiyo nikutangazia neno moja tu mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo inastahili uelewe we mpendwa, mahali penye uko. Kuna uwezekano unapitia shida ambazo sio zako mwenyewe, ni shetani alikuletea. Nataka nikusomee tu neno kidogo, na katika hilo neno utafunguliwa mahali ulipo. Usione kwamba Mungu amekuacha. Na huyu mtu ambaye ako karibu na wewe, sijui ni jambo gani analolifanya. Nitasoma katika kitabu cha Ayubu ambaye ni mlango wa 42. Nitaanza mstari wa 7. Maandiko yanasema kwamba basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena iliyo sawasawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, niwatendee sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamukunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathani wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Bwana abariki maandiko. Nataka niongee kwa mtu ambaye ako na shida kama Ayubu, ambaye amekaa mahali. Kuna uwezekano wewe ndugu yangu au mama yangu umekaa mahali fulani, unapitia changamoto, maisha yako yamekuwa magumu, watu wamekuchukua kama viwango sio vya kawaida. Natamani uelewe jambo moja tu, kuna kitu ambacho Mungu atatenda juu ya maisha yako, hawezi kukuacha. Natamani wakati unaendelea kumtafuta huyu Mwenyezi Mungu, wewe mtu ambaye unafanana na Ayubu, usione kwamba Mungu amekuacha katika shida unazozipitia, katika mahangaiko unayoyapitia. Nataka uelewe kitu kimoja tu. Kuna wakati ambapo shetani anaweza mkaribia Mungu na kamwambia shida zako na akataka kusema mazuri ambayo anaona kwa maisha yako. Lakini mimi nataka nikwambie wewe unaonitazama, huenda uko katika nchi ya Amerika, huenda uko katika nchi ya Asia, uko katika hii Afrika ambao tupo. Katika machungu ambao unayoyapitia, kuna uwezekano kuna mtu ambaye ako karibu na wewe. Kuna mtu ambaye anaitwa Mtemani ako karibu na wewe, anaangalia shida zako na anakuchekelea. Anaona jinsi unahangaika na anakuchekelea. Natamani tu wewe mwenye unachekelewa, kuna siku ambayo Mungu anaenda kutenda jambo juu ya maisha yako. Lakini huu Mtemani ambaye umekaa mahali unacheka kwa sababu mtu anapitia shida tofauti tofauti, unafurahia, unaona kwamba ni vizuri huyu mtu kupitia hii, kuna uwezekano unamtusi, unaongea mabaya. Nataka uelewe kitu kimoja tu, siku inakuja usiporudi katika ule mtumishi wa Mungu ulioenda ulimuongelea vibaya, huenda uliongea vibaya katika jirani yako kwa sababu alikuwa anateswa ama anapitia mateso. Kuna uwezekano alikuwa amefungiwa nyumba, kuna uwezekano watoto wake walikuwa wamefukuzwa school fees, kuna uwezekano kulikuwa na kisirani katika maisha yake. Lakini wewe ukachukua huyo jukumu ukaanza kumchekelea, ukanena mabaya, ukasema kwamba ulijifanya kwamba umeokoka, kumbe haujaokoka. Ukasema kwamba ati ulijifanya unamjua Mungu, unajua kuomba. Natamani uelewe kitu kimoja tu, siku inakuja hautaamini. Mpendwa, natamani tu uelewe kwamba Mungu ni mwenye uwezo na mamlaka katika maisha yote ulio nayo. Ukumbuke kwamba siku moja Siku iko moja tu. Yale ambayo umetenda hapa duniani ukachekelea mtu mwingine, kabla siku yako haijafika, hujaondoka, hujaenda, basi wewe kuna pigo mbele zako. La sio hivyo, utarudi kwa yule mwenye ulichekelea katika machungu ambayo amepitia, ukakuwa uko katika furaha wakati anateseka, huenda ni mgonjwa, unasema kwamba haya magonjwa ni mwenyewe amejiletea, huenda ni shetani alileta, wewe haujui kwa nini anapitia changamoto, lakini uliongea mabaya. Natamani uelewe mahali ulipo ya kwamba Mungu anakukujia, na kabla Mungu hajafika itakubidi umrejelee yule mtu uliyemwongelelea vibaya na ukaribiane na yeye, msemezane, mambo yako yatakuwa mazuri. Natamani hilo neno likuguze mahali ulipo. Kuna uwezekano uko katika nchi ya nje ama uko hapa. Watu ambao mko diasporas, nimewakaribisha. Wache hili neno likakuguze, lifanye akili zako zifunguke, ujielewe, na Bwana majeshi atakubariki sana. Natamani tu mahali ulipo, moyo wako ili neno likuguze, ufikiria kwamba ni wapi ulipo. Huenda shida unazozipitia ni sababu ulicheka mtoto wa mtu, ulicheka mume wa mtu, ulicheka mke wa mtu, lakini kwa sababu ya hiyo imesababisha maisha yako yanahangaika. Tafadhali nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, nyenyekea mbele ya yule uliyemkosea. Hata kama ni sadaka, itabidi uende kwa madhabahu unyenyekee, na Bwana wa majeshi atakubariki sana. Natamani baraka na ushindi wakati utakaporudi kwa mwenye ulichekelea, wakati utarudi kwa mwenye ulikosea, wakati utanyenyekea mbele zake. Natamani Mungu wa majeshi atengeneze upatanisho katikati yako pamoja na yeye. Nasema tu shalom, utakapoenda ubarikiwe na maisha yako yawe mazuri. Wacha tuombe kwa jina la Yesu. Baba mwenye uwezo na mamlaka, natangaza kibali mahali ulipo. Mtazamaji anaponiona mahali alipo, Bwana wa majeshi, natangaza ushindi, uhai, urejesho, maisha yake yasibaki jinsi yalivyo. Natangaza uwepo wako na nguvu zako Bwana, umbariki. Kuna mtu ambaye ako mahali, huenda ako hospitalini, anagonjeka kwa sababu alicheka jirani, sababu alicheka mtu wa shida. Naomba tu roho ya msamaha juu ya maisha yake, umrejelee Bwana wa majeshi. Atakaponyenyekea na kurudi mahali penye alikosea, umpe tu ushindi katika maisha yake, ukubali hata sadaka yake na maisha yake yainuliwe, nami nitasema ni asante. Asante kwa watazamaji wetu wa YouTube channel yetu ya BMCC TV. Natangaza uwepo wako na mamlaka ambao unastahili. Wabariki wote wanaotutazama, wabariki wote wanapotuangalia. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.